Tukasema, je, tujifunge Tanzania tu? Hapana. Mr. Ezekiel, nadhani umekuwa shahidi toka mwanzo wa mwaka huu, kila baada ya miezi 4, 5 utatukuta tumetoka kidogo, sawa. Tumeenda Kenya, tukaenda Uganda, tukaenda Rwanda. That was a research for us kuweza kulijua soko, lakini hatukuishia hapo. Tukatoka hapo tukaenda South Africa, tukaenda Namibia, Zimbabwe, Botswana. Kutokana na hiyo experience yote ndio maana tukaja na mfuko ambao una uwezo ukawekeza Tanzania, lakini ukanda wote wa Afrika Mashariki pamoja na ukanda wote wa SADC. Kwa hiyo kumbuka, kima cha chini cha uwekezaji ndani ya mfuko wetu kwa kuanzia ni 10,000, lakini baada ya hapo mwekezaji anaweza akaongeza 1,000 1,000. So imagine mkulima aliyeko kule soko la yani katika mashamba ya mchele Shinyanga, kwa 10,000 yake saizi Bwana Ezekiel ana uwezo wa ile hela yake ikawekezwa Tanzania, ikawekezwa Kenya, ikawekeza Uganda. That is the power we have given Tanzania. Hiyo ndio nguvu ambayo tumempatia Mtanzania sasa. Mama ntilie yule ambaye saizi yuko Buguruni akiweka hela katika mfuko wake anapata opportunity zote zilizopo katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. And tusiongee tu maneno, naomba nikupe situation ya riba zinapotokea zilizopo sasa katika masoko yetu haya. Mfano tu sasa, Treasury bill, yani kuikopesha serikali ya Kenya kwa kipindi cha mwaka mmoja, mpaka saizi mwekezaji analipwa faida ya riba ya asilimia 16.8. Sawa, asilimia 16.8. Kuwekeza katika bondi ya miaka 3 Uganda, miaka 3, sio miaka 25, miaka 3 Uganda, mwekezaji anapata faida ama analipwa riba kwa mwaka ya asilimia 13.25. Sawa, mfumuko wa bei saizi Kenya, Uganda wote umeshuka, umekuwa umehover around asilimia 4. Sawa. Hizi opportunity kabla ya mfuko wa Inuka zilikuwa ni story, zilikuwa ni theory, lakini kwa kuja mfuko wa Inuka sasa hizi rates sio theory tena. Hizi ni fursa ambazo ziko mbele yetu, na mwekezaji Mtanzania na diaspora, yani Mtanzania ambaye kama wewe mkuu hapo, these are the opportunities ambazo tumezileta mikononi mwako, na hiyo ndio Inuka Money Markets Fund. Trade actively kwenye fixed income, tunawekeza ndani ya Tanzania na tunawekeza nje ya Tanzania.